Thank you, Lord. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Amen, amen, amen. Leo kuna neno tumeguza tukiomba, na ndio ninataka tuangalie kidogo, alafu nitayataja mambo kadhaa kulingana na vile namsikia Roho wa Bwana akinisaidia, na tutaingia kwenye maombi. Na ninaomba kama hujawahi ingia kwenye maombi ambayo yanaitwa deep prayer, deep prayer, mahoya ma kũrikĩra, mahoya ma gũthambĩra. Kwa Kiswahili tunasema kuogelea kwa maombi. Ugeka nginya kĩhindie kũu mahoya-inĩ, naogelea kwa maombi mpaka unaingia huko ndani, unaogelea kabisa. Siku ya leo na wiki hii ningetaka ujitoe kuogelea katika maombi kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya yale mambo ambayo ungetaka Mungu aweze kukutendea. Bwana apewe sifa. Kuogelea katika maombi. Na ninaamini ya kwamba Mungu atazidi kuonekana, kwa maana maombi sio maombi tu. Utafanikiwa katika maombi wakati utajua kuogelea katika maombi. Mimi nimekaa kanisani kwa muda wa miaka tuseme 10 na kitu, na si kuona matunda, lakini kuna wakati Mungu alinisaidia nikahama lile kanisa nilikuwa na nikaenda kanisa lingine. Lile kanisa niliingia, nilipata watu wanaomba. Hey, Bwana atukuzwe. Na kuna kitu ilikuwa inanishangaza kwa sababu tulikuwa tunafikiria tumeomba, alafu pastor anatuambia nataka tuombe. Kashindwa sasa. Bwana asifiwe. Hata I remember kuna mama mmoja alisema na sauti akasema, mimi pastor nimeomba yangu yote, sina kitu kingine nimebakisha. Bwana asifiwe. Augire niĩ hoete magathira, ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ingĩhoya. Bwana atukuzwe. Lakini nilikuja kuelewa ya kwamba yule pastor alikuwa anatujenga kwenye msingi wa maombi, kwa maana alikuwa anajua without prayers hakuna mahali tunaenda. Mtu anaweza akahubiri sana, lakini kama sio muombaji. Maana mchungaji wangu huyo alinifunza ya kwamba nisiwahi hubiri zaidi ya vile niombavyo. Kaniambia kwamba dakika zangu za maombi ziwe nyingi kuliko dakika za kuhubiri. Na akaniambia kama nimepewa dakika 15, ninafaa nihubiri dakika 5 ama dakika 7, niombe hizo dakika zingine. Na akaniambia Mûirûrî, wakati utafanya hivyo maishani, utaona matunda ya mahubiri na utaona matunda ya maombi pia. Praise the name of the Lord. Na akaniambia kuna watu wanga ni wahubiri sana, lakini hawapei watu time ya maombi. Akaniambia neno litasahaulika, lakini maombi hakuna dustbin. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo after preaching akaniambia lazima watu waombe, ili yale maombi watakayoomba siku moja Mungu atakuja kuyajibu. Amen. Lakini neno mtu anaweza akasahau. Hata saa hii ukiulizwa tulihubiri namna gani January, hata kuna wengine hata Sunday hawakumbuki neno lilikuwa namna gani. Lakini yale maombi uliomba yameenda katika hazina ya mbinguni ya maombi, na siku moja yatajibiwa. Unaweza ukawa ulisahau na neno, unaweza ukawa ulisahau na giving zako, lakini maombi haiwezi ikasahaulika. For that, kile cha muhimu sana katika salvation kuwa muombaji. Na wakati wowote ukijitenga katika maombi, maisha yako lazima yatabadilika na utakuwa wewe sio mtu wa kawaida. Wakati unaona ya kwamba uko na time kwa nyumba yako, omba. Kwa kazi yako, omba. Njiani ukitembea, omba. Make sure ya kwamba umekuwa kama muguruki wa maombi, umekuwa kama wazimu wa maombi. Praise the name of the Lord.
Maana every time unakuwa katika presence hiyo ya maombi. Na wakati utaanza kuvuna hayo maombi, nataka nikwambie haitaisha. Itakuwa kama ule mti ambao unaitangwa wa nini, wa mitino ya mshiarithanio. Hiyo miti haishagi matunda. Hii ikienda kuisha inatoa kilo ingine ama maua ingine inatoa matunda zingine. Kwa hivyo haishi hiyo matunda. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba be a prayerful ili ukaweze kushinda zile hali ambazo unaendea. Mtu akiwa muombaji, hata kama kuna mtu amekukosea, unasikia kwamba umepata peace na umepata kuweza labda kumvumilia ama Mungu anakupatia suluhisho. Lakini ukiwa wewe sio muombaji, nataka nikwambie hii safari ni ndefu. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako safari ni ndefu. Hey. Mwire matu-inĩ nĩ kũraya. Bwana asifiwe. Hii safari ni ndefu sana na usipoomba hautafanikiwa. Sasa Jeremiah 29 verse number 11 ndio ninataka tuangalie. Tumeiguza tukiomba na ninataka ninene kidogo alafu tuingie kwenye prayers na niweze kukuachilia, kwa sababu leo na mambo mengi sana, na leo ninafikiria ni mimi nitakuwa kwenye mkesha wa radio ya Muoroto FM. Think kuanzia saa 4 nitakuwa kwenye mitambo mpaka saa 6 ya usiku. Kwa hivyo pia nataka kujiandaa. Kutoka hapa tena kuna mahali pengine ninaenda Injili, na hayo yote lazima niyafanye kwa sababu mchana ni kujipanga na usiku ni kujipanga pia. Praise the name of the Lord. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Praise the name of the Lord. Unajua wakati mwingi wanga tunasikia neno la Bwana na tunalisoma, lakini kuna kitu kimoja kimekuja kunisaidia sana katika maisha yangu. Zamani nilisoma Biblia kama vitabu zile zingine zote, lakini wakati nilikuja kuelewa hili neno liko hai, wakati nilikuja kuelewa ya kwamba Biblia ni kitabu tofauti na vitabu zile zingine zote. Wale wote ambao tumesoma, kuna mahali panafika mtoto anaambiwa lazima anunuliwe Biblia. Bwana asifiwe. Na labda hata wewe ulikuwa na Biblia kwa shule, lakini sijui kana kwamba ushawajiuliza kwa nini ulishika vitabu zile zingine zote na pamoja na hizo kulikuwa na Biblia, lakini hukushika Biblia. Mwathani agocwo. Maana watu wengi sana walisoma na Bible. Watu wengi sana. Hebu kama ulikuwa na Bible ukisoma, mkono juu. Ni wengi walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini haikukuingia? Vitabu hizo zingine zote ziliingia. Vitabu hizo zingine zote ulisoma zote kuanzia mwanzo ukamaliza. Kitabu cha nini ulisoma chote kikamalizika. Na unakumbuka vile ulivyosoma. Hata ukiona hiyo kitabu unakumbuka vile kinasema. Lakini imagine Bible haikujirekod zile vitabu zingine zikijirekod. Kwa sababu ya nini? Shetani wajua hili ni neno liko hai na litakusaidia. Na ndio maana unaona Yesu Kristo wakati mmoja aliongea akasema ya kwamba ndege wako na viota, lakini mwana wa Mungu hana mahali pa kulala ama pa kukaa. Bwana atukuzwe. Kwa maana watu hujua kuyaweka yale mambo mengine, lakini haweki neno la Mungu ndani yao. Hawana hiyo sehemu. Watu wengi hawana sehemu. Na ndio maana unaona ya kwamba kuna mambo yanatusumbua maishani kwa sababu tumeyabeba mambo ambayo hayawezi kutusaidia. Lakini kama tungelibeba neno la Bwana, Daudi anasema ya kwamba mimi nitaliweka neno lako ndani yangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo David alikuwa anajua ya kwamba neno la Bwana likiwa kwa wingi ndani ya maisha ya mtu linamtenganisha na dhambi. Twĩ hamwe? Mwathani arogocwo. Na kwa sababu neno hili ni Mungu, wakati ambao unaendelea kulisoma ni Mungu anaingia ndani yako polepole, na Mungu ataendelea kuwa mkubwa. Kuna watu wako na Mungu mkubwa sana hapa, maana wana neno la Mungu ndani yao. Na kuna watu wako na kamungu kadogo, Kwa maana wao hawana neno ndani yao. Lakini wale wako na neno ndani yao wanajua ya kwamba jambo hili likitokea Mungu anasema nini. Jambo hili, unajua hata mtu aliye na neno na Mungu ndani yake, hata akifiwa, yani kuwe kuna mtu ameondoka katika familia, yeye hananga shida. Anaingia katika kitabu cha Joshua 1, inasema wakati Musa alikufa, Mungu akainua Joshua. Kwa hivyo unajua ya kwamba kuna Joshua atafanya nini? Atainuliwa. Tena unaenda katika wakati ambao Sara alikufa. Wakati Sara alikufa, ndio Mungu alimbariki Isaac na mke ambaye anaitwa Rebeka. Unajua ya kwamba baada ya hii kuna baraka Mungu analeta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wale ambao wanajua neno la Mungu wanajitia nguvu katika hilo neno. Alafu hata kama kuna kitu hauna katika neno la Bwana, unajua kwamba kuna watu hawakuwa nazo lakini Mungu aliwapatia. Kwa hivyo unajitia nguvu na unasema ya kwamba kama Mungu alimbariki fulani, ana uwezo wa kunibariki. Tumwakumie Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu anakuwazia mawazo mema. Sijui kana kwamba ushaifika mahali kama mwanadamu ukamwambia Mungu ya kwamba sasa wacha mawazo yako yafanye kazi. Ngai hũthĩra hakiri ciaku kũnduta kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai hũthĩra hakiri ciaku. Ithe ndauga aratwĩciria meciria mega. Unaambia Mungu ya kwamba meciria macio wĩnamo mega rĩu Ngai rĩ, reke marute wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kuna wakati mawazo ya mtu husikia kwamba hata imechafuka. Meciria maku magathũkana biũ ona ĩ mũndũ wa Ngai. Rĩngĩ ũkagerera maũndũ ũgakora meciria maku nĩ mathũka, mawazo yako ni machafu ama ni mabaya, unawaza mambo mabaya. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu ya juzi kuna pastor alikuja kwangu na akaniambia, mimi Bishop, nilikusikia kwa redio ukihubiri Wednesday, na mimi nilikuwa nimeanza maombi Tuesday, na nikasema nitaomba 2 days kwa sababu ya mambo magumu na mazito ninayoyapitia, nijitakaze 2 days, alafu nikimalizia maombi nijinyonge. Nĩmũraigua? Mwathani arogocwo. Sio mawazo imeharibika na ni ya pastor. Bwana asifiwe. Ananiambia kwamba aliomba Tuesday akamaliza. Wednesday ndio alikuwa amepanga sasa aende amalize maombi na ajiue. Wakati ambao alikuwa anajiandaa, akasema tu afungulie radio, hafunguliagi radio, akafungulia radio ya Muoroto FM. Akapata nikihubiri neno linasema ya kwamba kiwete aliyekuwa nawekwa nje ya mlango wa hekalu hakukaa hapo milele. Mungu alituma Paulo, Petro na John na wakamnenea neno, akapata miguu na akatoka pale. Nilikuwa na neno linasema Mungu atakutumania. Praise the name of the Lord. Na hilo tatizo ulilonalo na hiyo shida ulionayo itaisha. Wakati pastor alisikia hilo neno akasema, Mungu, nimesikia ukininenea. Ananiambia alilia sana, hata hakuweza kwenda hayo maombi. Alichukua namba yangu ya simu akaanza kunitafuta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. After prayers, alikuwa na deni nyingi sana. After prayers, wapendwa, huyu Mungu ananishangaza. Aliniambia kwamba alipotoka hapa alipigiwa simu na bank moja, ikamwambia kwamba wewe kwa nini haukujii? Alikuwa amekopa deni na title deed yake ya ekari moja ya shamba. Ati aliulizwa na bank, kwa nini haukujii title deed yako na ulimaliza kulipa deni? Praise the name of the Lord. Na yeye anajua hawa wanamuita ako na deni yao ya 280,000, ngiri magana merĩ ma 80, nawe ena ũma ndarĩhĩte. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Friday alikuwa ananiambia kwamba aliambia huyo manager, nimekuwa nikipanga kukuja Lakini nimekuwa na shughuli nyingi sana. Lakini akajiuliza, ama wanataka niende wanishike. Bwana asifiwe. Lakini akasema kwa sababu tuliomba na Bishop Mûirûrî, wacha niende tu. Alipoenda kwa bank akapata yule manager alikuwa amemuita, akamwambia wewe ndiye so and so, akamwambia ndio. Akamchukua sijui ni kitabu gani aliangalia, alafu akamwambia enda ujaziwe pande hiyo upatiwe title deed yako. Amen. Yeye bado anatetemeka, anafikiria ni mtego amewekewa. Alipoenda pale alijaziwa kila kitu, akapewa title deed yake. Friday alikuja nayo kwa hii ofisi. Praise the name of the Lord. Akaniambia mimi nashangaa Bishop, kwa sababu Mungu yale mambo amenitendea yamefanya moyo wangu ufufuke hata kama ulikuwa umekufa. Praise the name of the Lord. Mawazo yake haikuwa mazuri, lakini tuliambia Mungu, acha mawazo yako yafanye kazi kwa huyu. Akanionyesha message nyingine ilikuwa kwa simu, maana alikuwa amechukua deni hapa na pale. Benki nyingine nayo inamuita, inamwambia kwamba loan yako, Bwana asifiwe, haleluya, tumekuondolea na 80%, kuja ulipe 20 na ukuje tusikizane vile utalipa hii 20, maana 80, oh my God. Wapendwa, there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Na huyu Mungu ambaye tunatumikia sio Mungu ambaye ni kama ile miungu mingine. Huyu ni Mungu aliye na uwezo wa kutenda. Na wakati ambao wewe umefika mwisho wako, ni Mungu anaweza anza kutumia mawazo yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri sana kumwambia Bwana ya kwamba hayo mawazo yako sasa ulionayo mema juu ya maisha yangu, wacha yaanze kufanya kazi leo. Amen. Unafikiria siku hizi Mungu anasema zako za baadaye ni gani? Mi naamini ni hizi. Amen. Na kama sio hizi ni hizi. Amen. Sisi hatuna baadaye ingine. Hiyo maisha ya baadaye ya kutupatia tumaini, Mungu anasema ni kutoa ushuhuda wa kule Mungu ametutoa na yale ametenda. For that from today, nataka kila mmoja ushike hili neno na uanze kuomba na hili neno ya kwamba Mungu, ya Kisugu inasema ya kwamba I have a good plan for you. Ya Kiingereza ndivyo inasema, I have a good plan for you. Praise the name of the Lord. Angalia. For I know. Praise the name of the Lord. Plan to. Praise the name of the Lord. Hii ndiyo plan. Ya Kisugu inaongea kuhusu plan. Imagine kuna mtu anaplania maisha yako. Mwathani arogocwo. Kwĩ mũndũ wĩna kamũbango kega etagwo Jehova nĩ ũndũ waku. Si mipango yetu wakati mwingine inagonga mwamba. Mibango itũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ĩgũthaga ihiga. No Ngai arauga I have a good plan for you. Nao ni wakati mzuri wa kumwambia Bwana hizo plan, hiyo plan ulionayo juu yangu, wacha sasa ifanye kazi. Use your plan. Amen. Maana mimi mipango yangu imesambaratika, but you have a good plan for me. Amen. You have a good plan. Praise the name of the Lord. Hebu nikutajie watu wachache ambao maisha yao sio akili zao zilitumika, ni hii plani ya Mungu. Mtu mmoja ninaweza kuambia habari zake ni David. David alikuwa amepewa kazi na baba yake ya kulisha kondoo, na akiwa kule malishoni anaendelea na kazi, nao mpango huu wa Mungu ukawa unaendelea. Muranyita andũ a Ngai. Na siku moja mpango wa Mungu ukawa umeiva, ukawa umekamilika. Mungu akamtuma Samuel, kamwambia nenda nyumba ya Yese. Amen. Nenda kwa nyumba ya Yese. Ni mũbango wa Ngai waheire. Amen. David hakuwa na mawazo atatoka malishoni namna gani.
Akaumĩra atĩa gĩthaka-inĩ, no Ngai nĩoĩ. Tamenya ũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai nĩoĩ. Mwathani arogocwo. Hilo jambo linakusumbua, Mungu anajua vile anaweza akafanya, alisolve. Oh my God. Hebu inua mikono, sema my God, use your plan. Mwambie baba yangu, tumia mpango wako juu ya maisha yangu. Sema baba yangu, mimi nimechoka, maana mipango yangu haijafaulu. Sema oh my God, use your plan in my life. Sema tena oh my God, tumia mpango wako juu ya familia yangu. Sema oh Mungu wangu, tumia mpango wako juu ya maisha yangu na mambo yangu yote. Pe Yesu makofi mazuri. Mungu anapotumia mpango wake, mtu anashangaa. Mungu alifanya David amwagiwe mafuta, na unajua vile aliambiwa ya kwamba hii mafuta umemwagiwa, Mungu amechange maisha yako na amesema utakuwa mfalme wa Israeli. Ai! Praise the name of the Lord. Mungu alistua maisha ya David kwa sababu ya vile alivyoongea wakati mpango wake uliiva. Naomba mpango wa Mungu uive siku ya leo maishani mwako, na huo mpango ufanye kazi. Kama unaamini sema amina. Sema na nguvu kuliko mwenzako. Praise the name of the Lord. Mtu mwingine ambaye na David alitimiziwa, alitendewa hivyo na Mungu akamfanya kuwa mfalme wa Israeli. Mtu mwingine ambaye hakutumia akili zake kuinuka ni Mordekai. Mordekai alikuwa watchman. Amen. Lakini imagine akiwa watchman, mpango wa Mungu ulikuwa unaendelea kwenye kitabu cha Esther. Mpango wa Mungu ulikuwa unaendelea. Praise the name of the Lord. David ni kuanzia 1 Samuel kuanzia verse number 16, chapter 16 uendelee hivyo utasikia maneno ya David. 1 Samuel chapter 16 kuendelea hivyo utasikia mambo ya, tumesema utasikia nani? Bwana asifiwe. Wanaolala semeni amen. Bwana asifiwe. Yeah. Msilale nimalize neno. Amen. Kumbuka Yesu Kristo. Unashika vile ninasema. Mawazo ya Mungu yanapotumika, ya hata yeye anakustua. Kuna wakati nilikuwa napitia mambo mazito sana na magumu sana, mazito. Na nilikuwa nimeoa tayari, tulikuwa na mtoto, lakini tumeteseka. Mimi ni pastor, hatuna pesa ya kulipa hall, hatuna pesa ya kukula, nyumba yetu inakaa bila amani, kumekaa hivyo. Nilikuwa Naivasha, kwa nimeenda kuhudumu Naivasha, kapigiwa simu na mtu mmoja wa Mungu, nabii, na nilikuwa ninamjua ni mtu anatumiwa na Mungu. Akaniambia, wale ambao wanamjua alikuwa anaitwa Pastor Mary. Pastor Mary alikuwa ni rafiki wetu pamoja na akina Pastor Beth wanamjua, na alikuwa anatumiwa na Mungu sana. Bwana asifiwe. Pastor Mary akanipigia simu akaniambia, naelekea kwako, Mungu amenituma kwako. Amen. Na kwa sababu ya zile mashida nilikuwa nazo, sikumwambia niko mbali, nilimwambia niko karibu, wewe enda unigojee. Akaenda kwa nyumba. Mimi niko Naivasha. Alinigojea kutoka Naivasha, maana sikuwa nataka aende. Akiniuliza umefika wapi mtumishi? Namwambia niko karibu sana. Na saa hiyo niko Kimende. Bwana asifiwe. Na gari si yangu, ni matatu inakuja ikisimama. Amen. Nikakuja, nikafika. Wakati nilifika, kaniambia nimetumwa na Mungu, acha tuombe. Akanishika mkono, akaanza kutabiri. Kaniambia mtumishi wangu, mtumishi wangu. Amen. Ni mimi Mungu na ninajua kule unapitia. Ndahingũririe maitho. Ngiuria Ngai ukamenya kuria ndĩragera ndũngĩndeithia. Mwathani arogocwo. Najua kuna mambo unaweza kuwa unapitia. Amen. Pastor Zuma, Bwana asifiwe. Amen. Kuna mambo unaweza kuwa unapitia. Halo.
Hata kuna nabii mwingine alienda kwa familia fulani, akawaambia nimetumwa na Mungu, hii shida imekuwa huku na haya magonjwa na haya matatizo yote mmepitia, kuna mtu aliweka kitu kwa hii nyumba yenu. Huyo mzee akamuuliza, haya, we ni nabii na unajua mahali iko? Akamwambia wacha niende nitoe, Mungu ameniambia mahali iko. Akaenda juu ya kabati yao, kuna kakitu alitoa hapo kadogo sana, kadogo sana, akatoa. Wakati alitoa hako kakitu, amen, kamwambia hii ndio imeleta hiyo shida yote. Mzee alimwambia ni asante, umefanya unabii miaka ngapi? Akamwambia nimekaa na Mungu miaka kadhaa. Hakuwa anajua pastor anamuuliza huyu mzee, anamuuliza kwa nini? Alimuuliza nabii, na hii mateso yote nimeteseka bado ukitumikia Mungu. Alichapwa. Bwana asifiwe. Huyo nabii alipigwa na huyo mtu. Kamuuliza, urariku ulikuwa wapi mateso yote nikiteseka? Kama unajua kile kinanikula, si ungenisaidia mapema? Alisaidiwa na mguu. Bwana asifiwe. Nare na kanju, anyitire kanju uguo, athire ona sadaka ndaheirwo. Sadaka ilikuwa makofi na mate na mateke. Sasa nami siku hiyo nilikuwa nashindwa, Mungu anajua kule ninapitia na mimi ni mtumishi wake na hajakuja kunisaidia. Nilifungua macho nimwangalie huyo mama Pastor Mary. Nikafungua macho nikamwangalia nimuulize swali. Nikaona yeye amefunga macho na hata analia akitabiri. Kafunga macho nikasema basi amen. Bwana asifiwe. Kaanza kuniambia mimi ni Mungu, nitakubariki na hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Bwana asifiwe. Hilo jambo linifinyiria sana ya kwamba Mungu anajua lakini hajanisaidia. Lakini kile kilinifurahisha ni ya kwamba aliniambia nitakusaidia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na akaniambia nitatokea. Basi nikakuja kujua ya kwamba hata kama ninapitia mambo ya aina gani, God ako na good plan for me. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya hiyo good plan, maana aliniahidi. Hey, kwanza wa baby, wale ambao wanajua Pastor Mary kana wa baby, Ngai amuete kimugambo kingi kihana Ngai. Amen. Ugo hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Akanjĩra gĩkĩ kĩnyũmba ndungata yakwa ngũkũhe kĩnyũmba ũrĩa mbataga na stairs, ndĩrona stairs ĩmaya makari. Oh my God. Amen. Praise the name of the Lord. Leo hii ukitoka hii nje kuna magari. Amen. Na mawili ni yangu. Na Mungu akiniambia hivyo, nilikuwa hata baiskeli imetoboka nikakosa pesa ya kutengeneza baiskeli. Ni uranyita mwathani arogocwo. But kwa sababu yuna mpango mzuri, niliamini katika mpango wake na nikatoka kwenye mawazo yangu. Sasa nikamwambia Mungu, from today nataka nitembee kwenye mpango wako, na ninaomba huo mpango wako utimie in my life. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo nilianza kuona Mungu ameanza kufanya kazi. Huko tulikuwa tunavuta maji ya kizima. Mungu ndio alinisaidia katubariki, tukahama tukakuja upande wa Kirigiti. Esther alikuwa mdogo wakati huo. Imagine Esther hakuwa anaongea tukiwa huko Ruaka, tulikuwa tunaishi Ruaka. Wakati tulifika Kirigiti, Esther akaona kuna kitu inafunguliwa maji ikatoka. Aliuliza mama yake na hajaongea, mam, huku ni kwetu? Esther neno la kwanza kuongea Kirigiti. Alitishwa na maji ikitoka kwa mfereji, maana miaka yote tulikuwa tunavuta maji kwa kizima. Mtoto aliongea. Ta imagine gwĩ kĩũndũ Ngai angĩgwĩkĩra kĩmakie nginya mwana arie. Mwathani arogocwo. Mungu alifanya mtoto wetu aongee, na alianza kuongelea hapo na akaendelea kuongea, maana alishangaa. Mpaka alikuwa anaenda kwa hiyo mfereji anafungua. Akifungua anaongea neno ingine. Praise the name of the Lord. Wapendwa, God ako na mpango mzuri na wewe.
Praise the name of the Lord. Hey, hebu ongea na mtu kidogo. Ongea na yule umekaa naye, kaa na mtu. Uongereshe, labda hata nikumbuka atakukumbuka wewe. Eh? Tamwire Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Licha ya yale unayoyapitia. Bernard, wacha kukula vidole. Chukua kiti uende pale kwa yule mama uongee, hata kuna kiti enda hapo. Thathiĩ ũmwarĩrie. Mwire Mwathani ena mũbango mwega. Hebu ongea na yeye, mwambie Mungu ako na plani nzuri na wewe. Kuna mpango mzuri sana na wewe. Mwambie hata haya unaona ukipitia, imagine Mungu ako na mpango na ataanza kuutimiza leo. Mwambie huo mpango utaanza kazi leo. Hayo mawazo yataanza kazi leo. Mwambie utaona matunda ya mpango wa Mungu. Haleluya. Alafu muulize anaitwa nani? Amen. Bwana asifiwe. Nataka muongee naye, mwambie mwezi ujao wakati kama huu, fellowship ya pili ya mwezi wa 7, naomba ukuje unipe ushuhuda na uninunulie lunch, maana mpango wa Mungu utakuwa umetimia. Ampe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Mpango wa Mungu katika maisha yetu ni mzuri sana, lakini wakati mwingine hili neno tumelisikia sana, lakini hatujadai, hatujasimama tumwambie Mungu ya kwamba sasa Mungu, nataka kuona mpango wako. Bwana atukuzwe. Kuna mahali panafika, Pastor Beth, nikwambie, hata hiyo kanisa inakupatia stress. Unaambia Mungu, kabla sijakuwa pastor, wewe ulikuwa umepanga nitakuwa pastor. Wacha mpango wako ufanye kazi. Niondolee ma stress kwa hii huduma. Mpango wako ufanye kazi. Nikifika hapa ulikuwa unajua vile utafanya. Baba, fanya hivyo. Wacha kufanya nisumbuke. Amen. Maana mambo mengine inanisumbua mimi kwa Mungu. Saa zingine tunaulizanaga Mungu maswali. Hebu uone mahali tunaulizania maswali. Hebu weka John 6. John 6. Niĩ nĩ njũragia Ngai ciũria. Mwathani arogocwo. Kwa maana saa zingine unaweza ukashangaa. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndio ya Tiberia. Aha. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizozifanyia wagonjwa. Aha. Naye Yesu akapanda mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Endelee. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Tuendelee. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Ikiriria. Hiyo ni swali ameuliza nani? Filipo. Haya, tuendelee. Tuendelee. Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe. Praise the name of the Lord. Na anamuulizaga, kwa nini unijaribu mimi? Amen. Kwa maana yeye anajua kile atafanya, lakini anakuja kumuuliza Filipo, tununue wapi? Hebu uone hiyo basi ingine vile Filipo anasumbuka. Ha? Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Aha. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, aha, yupo hapa, hata wachana na hizo. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nataka uone hata Filipo anamuuliza, tondu Jesu amuuria atiriri, tukugura ku? Amen. Nake akimwira ona tiga kugura, akaunti itũ ĩna mbia cigana? Ndĩrenda tucoke awone akaunti ya Jesu yarĩ naki. Na rau, hebu salimia mwenzako muulize yako iko na ngapi?
Praise the name of the Lord. Hii ni ministry nzima. Hii ni huduma nzima. Hii ni kanisa nzima la Yesu Kristo. Yesu ndiye alikuwa bishop, Yesu ndiye alikuwa pastor. Lakini tarora kanitha wa Yesu account yake yale nake. Pastor Beth, unaona vile account wakati mwingine zinakaanga za church. Amen. Pastor Zuba, unaona ya Yesu ilikuwa na mia ngapi? Only 200. Bwana asifiwe. Filipo akamuuliza 200, hata kama tunaweza enda kununua mikate hii inaweza tosha hawa watu kweli? Haiwezi ikatosha watu. Kwa hivyo wakati mwingine kuna mambo tunapitia, Yesu anakubali tu tujisumbue, lakini yeye anajua kile atafanya. Usikubali kusumbuka. Know the truth, na truth itakuset free. Praise the name of the Lord. Hata wakati mwingine unaweza mwambia Mungu, wewe ndiye uliyenipa huyu mtoto, na wewe ndiye ulijua kile utafanya. Fanya sasa, maana mimi nimeshindwa. Amen. Wewe ndiye ulinileta duniani. Pauline, Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ndiye ulinileta duniani, na wewe ndiye ulijua utafanya nini. Mimi wakati mwingine huwaga ninachelewa. Mimi bado Mungu hajanipatia nyumba yangu, ninakomboa mahali ninaishi. Wakati mwingine ninaona pesa ya kulipa nyumba imechelewa na mwenyewe anataka. Naenda tu kwa Mungu, ninamwambia Mungu, si ulijua this month vile utafanya? Amen. Si ulijua, ulikuwa umepanga. Kwa maana wewe ndio ulitoa kwetu Kinangop, ukanileta huku Nairobi. Amen. Kama ni Kinangop, niko na nyumba ya 6 bedroom. Bwana asifiwe. Mungu si amenibariki kupitia unabii wako Pastor Magi. Mungu amenibariki na ameninua. Niko na nyumba mzuri. Kai. Rimwe ndĩmĩririkanaga ngaigua ta ingĩmĩgĩra. Ngarigwo ngũmĩiga kũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Lakini wapendwa, naambianga Mungu ulinitoa kwetu ukanileta Nairobi. Ulijua mwezi huu kile utafanya. Usikubali nisumbuke. Fanya ili nami nimuone mwezi landlord. Bwana atukuzwe. Na kuna siku Mungu aliniambia nyumba yako nililipa. Nikamuuliza ulipea risiti nani? Maana risiti sina. Bwana atukuzwe. Akaniambia hebu uliza huyu mzee. Kaenda kwa huyo mzee. Kamuuliza mzee, sikumuuliza mambo ya nyumba, nilimuuliza unaweza kuwa na ripoti Mungu labda ama ujumbe Mungu amekupatia wangu. Akaniambia ilikuwa siku ya Friday. Akaniambia Monday ndio Mungu alinipatia pesa ya kulipa nyumba yako na nimekuwa nayo kutoka wakati huo, shika. Praise the name of the Lord. My friend, imagine haufai kusumbuka. Praise the name of the Lord. Maana yeye anajua kile atafanya. For that mwambie fanya. Pastor Suma, usijisumbue na kazi yake, mwambie fanya. Eh? Hii kazi ni yako, fanya. Tuma yule ambaye anafaa mahali hapa. Huwezi nunua keyboard alafu una mchezaji. Mwambie Mungu ndio hii kinanda. Tuma mchezaji, maana yeye ndiye unajua mchezaji wa hii kinanda. Pastor Beth hatufai kujisumbua, anajua kile atafanya. Praise the name of the Lord. Hayo maisha unaona hata hayo deni inakusumbua. Hebu geukia mwenzako tena, mwambie unaona hata ile inakusumbua. Mwambie imagine anajua kile atafanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama wewe ni brother ama ni sister na unahitaji mtu, imagine Mungu anajua ni nani. Na unajisumbua, ma stress una Kai. Salimia mwenzako, mwambie kuanzia leo, mwambie afanye hicho anajua atafanya. Praise the name of the Lord. Hebu tuwekee hilo andiko tena. Hilo linasema hivyo. Ni verse number 5 ama ni 6? Ni 6. Weka 5. Na hilo basi Yesu alipo 6. Amen. Na hilo alilinena ili amjaribu.
Baba witũ ũrĩ igũrũ. Haya, tuendelee na hilo ombi. Na ndũgatũtware. No nĩ ageragia mũndũ. Amen. Yesu alikuwa anajua hata Mungu hujaribu mtu. Ndio maana akitupangia ama akitufunza hilo ombi alituambia na tuwe tunaomba asitupeleke kwenye majaribu. Lakini mwenye anasema tuombe tusipelekwe, yeye anajaribu watu. Salimia mwenzako muulize kama amejaribiwa. Na akujibu. Bwana asifiwe. Umejaribiwa? Amen. Mi kuna wakati my friend nilijaribiwa mpaka nilijipata Equity. Kule watu wanakopaga madeni, maloni. Na nikachukua hizo form nikaanza kujaza. Nikijaza hizo form nikiwa nimesimama hapo, Mungu akaniuliza, Mûirûrî unafanyaje? Kamwambia natumia akili zangu. Amen. Kwa maana nimefika mwisho wa na nimeona linaweza saidika hapa. Mungu akaniambia achana na hizo form, enda nyumbani unigojee. Kamwambia kwa sababu umenena na oh my God. Si Mungu tu awe anawanenea vile ananinenea. Praise the name of the Lord. Mungu akufungue masikio uwe unamsikia. Niliondoka hapo nikaenda kwa nyumba, Mama Esther hakuwa, nikahisi njaa, nikaanza kujipikia, maana mimi napenda kupika. Wakati nilikuwa ninapika, nilisikia nimepigiwa simu na mtu. Akaniuliza, uko wapi Bishop? Nikamwambia niko kwa nyumba. Akaniuliza, tunaweza patana kahawa, loud about ya kahawa. Nikamwambia ndio, haraka sana. Bwana asifiwe. Niliachana na kitunguu na nyanya nikatoka. Amen. Huyo mama alichomoka kwa basi akiwa na kibeti. Akaniambia kwamba sorry sana, Mungu alinituma asubuhi na mapema niende nikutolee kitu kwa account, nikapata laini kubwa, lakini shika, kanipatia 60,000. Bwana asifiwe. Ngiri 60. Hata wakati huu ninajisumbua na wakati huu nimeenda hata kujaza makaratasi ya loan, Mungu alikuwa tayari ametumana. Maana yeye alikuwa anajua hili jambo linanisumbua, atalisolve namna gani. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, usikubali niteseke tena. Mwambie usikubali nisumbuke tena. Wewe unajua kile utafanya. Mwambie fanya sasa. Mwambie fanya leo. Mwambie fanya saa hii. Fanya Bwana. Mwambie fanya kwa hiyo nyumba. Fanya kwa hayo maisha. Mwambie fanya sasa. Ampe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu anajua kile atafanya. Yesu anajua kile atafanya. Praise the name of the Lord. Hatufai kusumbuka. Hebu fanya moyo wako hivyo, mwambie moyo tulia. Yesu anajua kile atafanya. Nasema fanya moyo wako hivi. Kama hukutoka na hii kwa class. Sema moyo tulia. Yesu anajua kile atafanya. Uambie tena moyo tulia. Yesu anajua kile atafanya. Amen. Na ninaomba Mungu aanze kufanya sasa. Afanye katika hiyo nyumba yako. Afanye kwa hilo jambo limekusumbua. Afanye kwa hayo maisha yako. Afanye kwa hiyo huduma yako. Ninaomba afanye sasa. Usisumbuke tena. Anajua kile atafanya. Nilisumbuliwa sana wakati wa harusi yangu. Maana nilikuwa nashiriki kanisa na Maximum Miracle Center, Odeon Cinema, na hatungefanyia harusi huko. Ulikuwa unakoboa hall, unatumiwa pastor. Mimi nimetafuta hall nikakosa. Nilisimama na hii maandiko. Kamwambia Yesu, usinisumbue tena. Sio mimi nilipanga nitafanya harusi, ni wewe. Na ni wewe uliniita kwako. Nikamwambia, si unajua mahali harusi yangu inafaa kuwa? Nielekeze na usikubali nisumbuke tena. Nilisikia Yesu ameniambia enda Huruma, mahali panaitwa Lunda, mji wa Huruma.
Kuna horo inakuanga huko kule kwa wazee. Nikaenda Runda, mji wa huruma, nikapata mtu alikuwa huko anaitwa sijui anaitwa Musyoka, sijui Musyoka, sijui whatever. Nikampata, akaniambia pana holo tulisema hatutapatia mtu tena, hata serikali ilikataa. Bwana asifiwe. Nikamwambia na mwenye kunituma, sikumwambia ni nani. Nikamwambia mwenye kunituma ameniambia mimi harusi yangu itakuwa wapi? Hapa. Kamwambia fanya hivi, chukua namba yangu ya simu, maana mwenye kunituma najua atakuambia. Amen. Kajaribu kutaka kujua ni nani, sikumwambia. Nikaenda nikampatia namba, alafu nikaenda. After 3 days huyo mtu alinitafuta. Amen. Akaniambia kuja. Amen. Kuna kitu nimesikia ndani yangu imeniambia nikupatie hiyo hall. Muraigua. Amen. Harusi yangu nilifanyia kwa hiyo hall, kwa maana Mungu alikuwa amepanga itakuwa. Niĩ ndekeire ũhiki Runda wapendwa. Mũranyona ta ndĩ mũhũthũ. Ndekeire ũhiki Runda. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo usisumbuke tena moyoni. Kama unamwamini Mungu, mwambie unajua kile utafanya sasa, nisije nikasumbuka tena. Praise the name of the Lord. Na kwa maana akili zetu hazitaweza kutufikisha mahali tunataka, hii plani ya Mungu ifanye kazi ndio ufike mahali unaenda. In Jesus name. Ampe Yesu makofi. Naona nikiendelea na injili hii utasahau. Amen. Si tuseme tuendelee Friday hapo pengine ndio tuone wale watu ambao Mungu alitumia mawazo yake kuwainua na kuwafanikisha katika maisha. Sio nguvu zao, sio masomo yao, sio watu wao, ni Mungu mwenyewe alitumika. Lakini neno usisahau, I have a good plan for you. Praise the name of the Lord. Na neno hili lingine usisahau, anajua kile atafanya. Amen. Inamisha uso wako ujiombee katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu kwa sababu anajua afanye hivyo in Jesus name. Mwambie Mungu hiyo plan uko nayo ifanye kazi sasa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako siku hii njema ya leo. Ninaomba lifanye kazi katika maisha ya msikilizaji wote na mtazamaji popote alipo. Bwana wa mbinguni, ninalituma likafanye kazi kwake, na kwa maana unajua vile utafanya kwa hii hali, kwa hili jambo analolipitia. Ninaomba usikubali asumbuke tena, usikubali ateseke tena. Fanya hilo jambo ambalo unajua utalifanya, ili moyo wake uwe na amani na ili apate ushindi maishani. Bwana, fanya sasa, fanya sasa, fanya sasa, fanya sasa Bwana. Fanya kwa hiyo nyumba Bwana, kwa hii deni yako nayo fanya sasa Bwana. Kwa hili jambo limemsumbua fanya sasa. Kwa huyu mtoto amemsumbua fanya sasa. Baba, unajua kile utafanya, fanya sasa. Kwa hii ndoa inayomsumbua fanya sasa. Bwana wa mbinguni, kwa hili hitaji alilo nalo fanya sasa. Maana maandiko yanasema unajua kile utakachofanya, unajua lile utakalolitenda. Bwana wa uzima, fanya sasa. Kwa ajili ya hii huduma fanya sasa. Kwa ajili ya hayo maisha fanya sasa. Kwa ajili ya huyu mgonjwa fanya sasa. Baba, unajua vile utafanya. Usikubali asumbuke tena, usikubali ateseke tena, maana unajua kile utafanya. Fanya sasa Bwana, in Jesus mighty name.